E bwana, Harmonize Konde Boy Konde Gang ni moja kati ya watu ambao wako vizuri sana, lakini pia amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba mziki wake unakwenda far away, unaweza kuwafikia watu wengi na hakati tamaa na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho amekipanga basi kinakwenda kutimia. So bwana, moja kati ya kitu ambacho Harmonize aliweza kusema ni pale aliposema kwamba "The song I recorded last night hadi najiogopa." So ni kama vile kwamba hapa Harmonize anamaanisha kwamba nyimbo ile pale ya Attitude ambayo ni ya Awilo Longomba, lakini pia ambayo aliweza kumshirikisha na H Baba, kwamba aliweza kurekodi usiku, lakini akasema hadi anajiogopa. So ni kama vile yani mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wanajikubali sana na anaamini yeye ni nambari moja na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamfikia. So bwana, kitu ambacho kiliweza kutokea si kwa sababu aliweza kusema hivyo, bali ni baada ya kukosea spelling ya recorded, baada ya kuweka r katikati pale recorded, lakini akasema recorded. So ni kitu ambacho ni kama vile fans wameweza kumshtukia Harmonize na kuona kabisa yeye ni mmoja kati ya watu ambao hawajui Kiingereza. Mbea mmoja aliweza kusema kweli recorded na sio recorded. Wakati wenzake wanafundishwa Kiingereza, yeye alikuwa anatungua korosho. So unaweza kuona mashabiki wameweza kumvaa Harmonize kutokana na kile kitu ambacho yeye ameweza kukisema. So Harmonize ni mmoja kati ya vijana ambao wako vizuri by the way, wala si wa kubeza hata kidogo, bali ameendelea kupambana kwa kiasi kikubwa sana, lakini watu wamekuwa wakimkosoa kutokana na zile errors ndogo ndogo. Unaweza kuona like as a typing error, lakini watu wameenda kwenda far away na kuona kabisa Harmonize bado hajaweza kuiva katika swala la Kiingereza, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikiona kwa upande wake, na watu wamekuwa wakimshauri sana kwamba Harmonize bwana, fanya mpango uende kusoma, kwa sababu ni kama vile yeye ana pesa, na ukishakuwa na pesa elimu unaweza kuipata popote, lakini pia elimu unaweza kuitafuta popote. So Harmonize unaweza kuona pigo hilo hapo, unaweza kuona kabisa linaweza kumkera, lakini pia linaweza kumsumbua sana katika moyo wake, kwa sababu wambea bwana wakiamua kukuandama, so wangeweza kukufata sehemu yoyote ile ambayo wao wangeweza kukupata, na kweli wangeweza kukupata. So mistake ndogo ambayo Harmonize ameweza kuifanya imeweza kuleta gumzo kubwa sana, na watu wameshangaa sana kuona mtu kama Harmonize angeweza kufanya kitu kama kile pale baada ya kuandika recorded, lakini aliweza kuandika recorded. So unaweza kuona ukubwa wa elimu, lakini pia kusoma ni muhimu sana kwa wasanii wa TZ. E bwana, Harmonize Konde Boy Konde Gang ni moja kati ya watu ambao wako vizuri sana, lakini pia amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba mziki wake unakwenda far away, unaweza kuwafikia watu wengi na hakati tamaa na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho amekipanga basi kinakwenda kutimia. So bwana, moja kati ya kitu ambacho Harmonize aliweza kusema ni pale aliposema kwamba "The song I recorded last night hadi najiogopa." So ni kama vile kwamba hapa Harmonize anamaanisha kwamba nyimbo ile pale ya Attitude ambayo ni ya Awilo Longomba, lakini pia ambayo aliweza kumshirikisha na H Baba, kwamba aliweza kurekodi usiku, lakini akasema hadi anajiogopa. So ni kama vile yani mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wanajikubali sana na anaamini yeye ni nambari moja na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamfikia. So bwana, kitu ambacho kiliweza kutokea si kwa sababu aliweza kusema hivyo, bali ni baada ya kukosea spelling ya recorded, baada ya kuweka r katikati pale recorded, lakini akasema recorded. So ni kitu ambacho ni kama vile fans wameweza kumshtukia Harmonize na kuona kabisa yeye ni mmoja kati ya watu ambao hawajui Kiingereza. Mbea mmoja aliweza kusema kweli recorded na sio recorded. Wakati wenzake wanafundishwa Kiingereza, yeye alikuwa anatungua korosho. So unaweza kuona mashabiki wameweza kumvaa Harmonize kutokana na kile kitu ambacho yeye ameweza kukisema.
So Harmonize ni mmoja kati ya vijana ambao wako vizuri by the way, wala si wa kubeza hata kidogo, bali ameendelea kupambana kwa kiasi kikubwa sana, lakini watu wamekuwa wakimkosoa kutokana na zile errors ndogo ndogo. Unaweza kuona like as a typing error, lakini watu wameenda kwenda far away na kuona kabisa Harmonize bado hajaweza kuiva katika swala la Kiingereza, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikiona kwa upande wake, na watu wamekuwa wakimshauri sana kwamba Harmonize bwana, fanya mpango uende kusoma, kwa sababu ni kama vile yeye ana pesa, na ukishakuwa na pesa elimu unaweza kuipata popote, lakini pia elimu unaweza kuitafuta popote. So Harmonize unaweza kuona pigo hilo hapo, unaweza kuona kabisa linaweza kumkera, lakini pia linaweza kumsumbua sana katika moyo wake, kwa sababu wambea bwana wakiamua kukuandama, so wangeweza kukufata sehemu yoyote ile ambayo wao wangeweza kukupata, na kweli wangeweza kukupata. So mistake ndogo ambayo Harmonize ameweza kuifanya imeweza kuleta gumzo kubwa sana, na watu wameshangaa sana kuona mtu kama Harmonize angeweza kufanya kitu kama kile pale, baada ya kuandika recorded, lakini aliweza kuandika recorded. So unaweza kuona ukubwa wa elimu, lakini pia kusoma ni muhimu sana kwa wasanii wa TZ. E bwana, Harmonize Konde Boy Konde Gang ni moja kati ya watu ambao wako vizuri sana, lakini pia amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba mziki wake unakwenda far away, unaweza kuwafikia watu wengi na hakati tamaa na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho amekipanga basi kinakwenda kutimia. So bwana, moja kati ya kitu ambacho Harmonize aliweza kusema ni pale aliposema kwamba the song I recorded last night hadi najiogopa. So ni kama vile kwamba hapa Harmonize anamaanisha kwamba nyimbo ile pale ya Attitude ambayo ni Awilo Longomba, lakini pia ambayo aliweza kumshirikisha na Hichi Baba, kwamba aliweza kurekodi usiku, lakini akasema hadi anajiogopa. So ni kama vile yani mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wanajikubali sana na anaamini yeye ni nambari moja na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamfikia. So bwana, kitu ambacho kiliweza kutokea si kwa sababu aliweza kusema hivyo, bali ni baada ya kukosea spelling ya recorded, baada ya kuweka r katikati pale recorded, lakini akasema recorded. So ni kitu ambacho ni kama vile fans wameweza kumshtukia Harmonize na kuona kabisa yeye ni mmoja kati ya watu ambao hawajui Kiingereza. Mbea mmoja aliweza kusema kweli recorded na sio recorded. Wakati wenzake wanafundishwa Kiingereza, yeye alikuwa anatungua korosho. So unaweza kuona mashabiki wameweza kumvaa Harmonize kutokana na tuna kile kitu ambacho yeye ameweza kukisema. So Harmonize ni mmoja kati ya vijana ambao wako vizuri by the way, wala si wa kubeza hata kidogo, bali ameendelea kupambana kwa kiasi kikubwa sana, lakini watu wamekuwa wakimkosoa kutokana na zile errors ndogo ndogo. Unaweza kuona like as a typing error, lakini watu wameenda kwenda far away na kuona kabisa Harmonize bado hajaweza kuiva katika swala la Kiingereza, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikiona kwa upande wake, na watu wamekuwa wakimshauri sana kwamba Harmonize bana, fanya mpango uende kusoma, kwa sababu ni kama vile yeye ana pesa, na ukishakuwa na pesa elimu unaweza kuipata popote, lakini pia elimu unaweza kuitafuta popote. So Harmonize unaweza kuona pigo hilo hapo, unaweza kuona kabisa linaweza kumkera, lakini pia linaweza kumsumbua sana katika moyo wake, kwa sababu wambea bwana wakiamua kukuandama, so wangeweza kukufata sehemu yoyote ile ambayo wao wangeweza kukupata, na kweli wangeweza kukupata. So mistake ndogo ambayo Harmonize ameweza kuifanya imeweza kuleta gumzo kubwa sana, na watu wameshangaa sana kuona mtu kama Harmonize angeweza kufanya kitu kama kile pale, baada ya kuandika recorded, lakini aliweza kuandika recorded. So unaweza kuona ukubwa wa elimu, lakini pia kusoma ni muhimu sana kwa wasanii wa TZ.